Nisamehe sehemu ya 8. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 7 tulisha pale ambapo Joyce alikuwa analia tu na alikuwa amesema kwamba ni muahidi kama sitomuacha endapo akisema. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 8. Joyce bado alikuwa anaendelea kulia huku akiwa ameegemeza uso wake katika bega langu. Alikuwa analia tu Joyce. Hebu Joyce mpenzi wangu niangalie kwanza. Niangalie. Nilizungumza huku nikiwa namtoa begani mwangu na kulazimisha uso wake uangaliane na macho yangu. Hebu relax. Kuwa na amani. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Sema chochote tu lakini lisiwe jambo la kuachana. Joyce akafuta machozi yake na kisha akanitazama usoni ambapo macho yetu yaligongana. Akaangalia chini. Nilikuwa sijawahi kabisa kumuona Joyce akiwa katika aibu kama ilivyo katika siku ile. Nilikuwa sijawahi kabisa kumuona vile. Joyce, nilimuita. Abe, akaitika kwa upole huku akiwa ananiangalia. Kweli unanipenda sana Hans? Niambie ni kipi kinachokufanya uwe hivi? Utaniacha? Utaniacha Hans? Siwezi kukuacha. Niahidi. Na kuahidi. Joyce akaniangalia tena usoni kwa akiwa kama mtu aliyegundua kwamba aliyefanya naye mapenzi alikuwa ni kaka yake. Alikuwa na aibu sana Joyce. Hans, nakiri wazi kwamba wewe ni mwanaume wa shoka, kwa sababu siku zote hujawahi kabisa kuniacha peke yangu kitandani. Tulisafiri pamoja na tunafika pamoja, na hata kunirudisha pia huko sita kufanya hivyo. Na hata pale nilipokuambia kwamba nimechoka, basi ulikuwa radhi kunisubiri ili tufike pamoja. Joyce alizungumza kwa sauti iliyojaa upole wa hali ya juu sana. Unamaanisha nini Joyce? Basi nakiri kwamba mimi ni mwanamke mpumbavu, lakini bado kauli ya maamuzi ya mwenye hasira hayatolewi maamuzi. Nafarijika kwamba inanilinda. Unajua mimi sikuelewi kabisa Joyce, na sijui kabisa ni lini ulianza kazi ya kuandaa mashairi matamu kama haya. Nilizungumza kwa staili ya utani huku nikiwa nalijenga tabasamu pana katika uso wangu. Nilikuwa nimezungumza vile. Hans aliita tena. Sema mpenzi, nakusikiliza. Ile siku nilivyokufuma na yule binti ndani niliumia sana. Na nilichukulia kama mimi sina ile ladha ambayo kila ulipokuwa unakutana na mimi haukuacha kuninong'oneza masikioni kwamba nilikuwa naishinda asali yenye ladha tamu. Nilihisi thamani yangu imeisha. Thamani yangu iliisha. Na ndio usiku wa siku ile ile ndio nilikusaliti kwa mara ya kwanza kabla ya mara ya pili na ya tatu ya siku iliyofuatia. Naomba nisamehe sana Hans. Naomba nisamehe. Joyce alizungumza huku akiwa analia kwa sauti na machozi pamoja na kamasi zikiwa zinamtoka. Alilia sana Joyce. Alilia sana mara baada ya kuzungumza vile. Ilikuwa ni kama nimepigwa na shoti ya umeme, na shoti yenyewe haikuwa mkononi, miguuni wala mwilini, bali ilikuwa ni ndani ya moyo. Niliganda nikiwa namtazama Joyce aliyekuwa akilia kwa hisia. Niligandisha macho yangu kwenye mwili wake ambao muda ule haukuwa na kizuizi chochote. Umbo lake ambalo muda mchache uliopita lilikuwa limetoka kuniburudisha huku hisia zikiwa juu, halikuwa tena linanivutia kwa muda ule. Nilianza kutoiona tena thamani yake Joyce. Kitendo cha mwili ule kumpa mwanaume mwingine auchezee na aingize vidole vyake popote alipokuwa anajisikia kilizidi kuchimbua maumivu ya moyo wangu. Sikufikiria kabisa usaliti ambao mimi nilikuwa nimeufanya. Badala yake nilivuta taswira ya mwanaume anayejua msichana anayeshiriki naye tendo ni mpenzi ama mke wa mtu, ambapo hufanya kwa fujo ili aweze kumteka mazima. Nilikuwa nafikiria vile. Nikajikuta nikiwa nalia, machozi yalianza kunitoka.
Yalikuwa yanadondoka na moyo kudunda kila nilipokuwa nazikumbuka stori za wanaume wenzangu za kijiweni kuhusu ngono. Nikajinyanyua pale kitandani kwa hasira na kuziendea nguo zangu. Nikazichukua na kisha kuelekea kwenye kiti ambapo nilikuwa nikizivaa. Bado taswira ya mpenzi wangu Joyce akiingiliwa na mwanaume mwenye mwili uliojaa misuli na kifua kipana ilizidi kujengeka katika kichwa changu. Nilikuwa bado nafikiria. Nilikuwa bado nafikiria vile. Kila taswira hiyo ilipokuwa ikija katika kichwa changu, nilikuwa naahirisha kuvaa nguo na kujipiga kichwa kwa mkono wangu huku nikiwa nalalamika. Nilikuwa naumia sana. Joyce akajinyanyua pale kitandani nilipokuwa nimemwacha. Akanisogelea. Akachuchuma huku akiwa anashika magoti yangu. Hans, aliita kwa upole Joyce. Sikutaka kabisa hata kumwangalia, kwa sababu kila nilipokuwa namwangalia, ile taswira ya Joyce akifanya mapenzi na mwanaume mwingine ilikuwa inajirudia sana katika kichwa changu. Nilikuwa naiona taswira ile. Hivi Joyce, ni kweli umeamua kunisaliti kwa makusudi? Nilimtupia swali huku nikiwa na uchungu usiokuwa unapimika kabisa. Na hapo ndipo niliamini baadhi ya misemo ya Kiswahili ilikuwa ikiishi mpaka sasa. Mtenda akitendewa huhisi ameonewa. Nilikuwa nakumbuka misemo ile. Basi naomba unisamehe. Naomba unisamehe Hans. Najua maumivu ninayopitia leo ni kama yale niliyopitia mimi siku ile nilipokufuma na yule msichana akiwa chumbani kwako. Kwa hivyo ndio umelipiza kwa njia hiyo, si ndio? Sina kuuliza wewe mpuuzi, ndio umelipiza kwa njia hiyo? Nilizungumza kwa jaziba huku nikiwa namtikisa Joyce mabegani kwa kutumia mikono yangu miwili. Nilikuwa na jaziba sana. Sio hivyo hani. Naomba nijieleze. Ujieleze nini wakati siku ile mimi ulininyima nafasi ya kujieleza? Ungeniruhusu nijieleze siku ile, huu ushenzi uliofanya ungeufanya? Nilizungumza kwa jaziba huku nikiwa najinyanyua pale kwenye kiti nilipokuwa nimekaa na kusimama. Nilikuwa nimemtupia mgongo. Joyce naye akasimama na kisha kunisogelea. Lakini kumbuka kwamba na mimi niliumia vile vile Hans. Nina moyo. Sikuweza kuvumilia kukuona ukiwa na mtu mwingine chumbani. Tena ukaniongopea kwamba haupo, kumbe upo ndani. Vile vile sikukusaliti kwa makusudi. Ilitokea tu kwa dharura. Nilifanya vile kwa hasira na jaziba. Joyce alizungumza naye akionyesha amepaniki. Nilimgeukia huku uso wangu ukiwa umefura kwa hasira. Nilimgeukia Joyce. Kwa hivyo unanipandishia jaziba mimi, si ndio? Hakuna cha hasira. Hiyo ulipanga. Kwa usiku mmoja umpate mtu akutongoze, na usiku huo huo ukafanya naye mapenzi, na tena sio siku moja, siku ya pili na siku ya tatu. Joyce, unanichezea akili. Unanichezea akili Joyce. Nilizungumza kwa ukali nikiwa nimebana meno yangu kwa hasira. Nilikuwa nazungumza kwa ukali sana. Usiku ule nilienda klabu mara baada ya kujiona siwezi kabisa kulala nyumbani. Nilikuwa na maumivu Hans. Huko ndiko alitokea kijana mmoja ambaye ni muda mrefu alikuwa akinihitaji kuwa nami, lakini nilikuwa namkatalia. Hata sijui kabisa alijuaje kwamba mimi nilikuwa pale. Ilikuwa ni rahisi sana kulala na mimi usiku ule kwa kuwa nilikuwa broken. Joyce, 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 Joyce. Nilizungumza kwa ghadhabu na kumfuata kwa nguvu na kuishika shingo yake. Nikamsogeza nyuma hadi nilipomfikisha ukutani. Niliendeleza kuishika shingo yake nikimkaba kwa nguvu. Nikamwacha mara baada ya kumuona akiatoa macho. Akabaki akikohoa huku akiwa na hema juu juu. Alikuwa anakohoa tu. Nilikwambia kwamba yule sio mpenzi wangu, nilimsaidia tu. Na wewe hukutaka kabisa kunipa nafasi ya kujieleza. Leo unaniambia kwamba umezini na mwanaume mwingine? How stupid you are. Mpumbavu mkubwa wewe. Nilizungumza maneno yale mazito na kuziendea nguo zangu. Nikazivaa haraka haraka huku bado nikiwa nimechukizwa mno. Joyce akanifuata na kunipigia magoti. Alipiga magoti Joyce. Naomba nisamehe sana mume wangu. Sikujua kama ungechukia kiasi hiki. Nakupenda sana Hans, na ndio maana nimekueleza haya yote. Hebu fikiria kulikuwa na umuhimu gani wa mimi kukueleza. Ni mapenzi. Ni mapenzi yangu kwako Hans ndio aliyonisukuma kufanya hivi. Ni mapenzi yangu ndio aliyonifanya nirudi kwako, japo yule mtu alinihitaji niendelee naye. Mimi simpendi. Nakupenda wewe. Hebu niache kabla sijakurarua vipande vipande muda huu. Nilizungumza nikiwa na msukuma huku nikiwa namalizia kufunga zipu ya suruali yangu. Nikatoka mle ndani na kisha kuondoka.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 9. Mtunzi anaitwa Hans Maselini. Mimi naitwa FelixMwenda.